Na watu wanne hujitoa uhai kila siku hapa nchini,kulingana na Wizara ya Afya. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman, hata hivyo, anasema visa hivyo vinaweza kuzuiwa kwa kutumia mbinu tofauti.
Kujitoa uhai vikiongezeka kila kuchao na wanaoathirika wakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 29. Wizara ya Afya inasema kwamba ni jukumu la washikadau wote kuhakikisha kwamba wanaojipata katika hali ya msongo wa mawazo na matatizo ya kiakili wanapata msaada kwa wakati ufaao. Brian Emmanuel Maina anasema aliyoyapitia utotoni yalimfikisha ukingoni na nusra ajitie kitanzi.
I was tired of going round in this vicious cycle of depression, anxiety and suicidal ideations, and accepted the fact that I wasn't okay. Speaking up is one thing that saved my life. If I had not done so, I wouldn't be here right now, speaking up on behalf of my peers about this greatly shunned and stigmatized topic.
Mamia ya Wakenya wanapitia changamoto kama hizo, huku wanne kati yao wakifariki kila siku kutokana na shinikizo zinazotokana na masaibu sawia na hayo.
When it comes to suicide, it is common knowledge that many survivors try to get help before attempting to take their own lives. The good news is that you do not have to go back into that dark corner to get help. We can all benefit from learning to communicate our concerns and intentions to one another, because speaking up is key.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amebaini kwamba msongo wa mawazo unaendelea kuongezeka, chanzo kikiwa ni hali mbaya ya kiuchumi inayosababishwa na janga la COVID-19.
And everybody has a role in this endeavor. This includes encompassing mental health, social, economic, and community factors through an integrated framework as well as individual concerted efforts. I therefore call upon all relevant stakeholders, whether in schools, colleges, corporate sector, small and medium enterprises, Juakali sector, informal settlements, rural areas, and the agricultural sector to support this process.
Amesema ili kuwafikia huduma bora ya afya kwa umma na hatua za kuzuia visa vya watu kujitoa uhai hususan miongoni mwa vijana, ipo haja kuhamasisha umma na makundi yaliyoathirika kuhusu afya ya kiakili.
While we fully acknowledge that suicide is an intricate yet preventable public health problem resulting from the interactions of various factors, including psychological, social, biological, environmental factors, we need to do the best we can to deal with these problems, identify the root causes, establish systems to be able to support those who are going through these difficulties.
Serikali ilizindua mkakati wa kushughulikia afya ya akili ambao ni suluhu kwa taifa linalotazamia kuhakikisha afya ya akili ya watu wake imeimarika. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja anajitoa uhai. Ulimwenguni, tisho la watu kujitoa uhai ndilo la nne miongoni mwa vyanzo vingine vya vifo kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.